FM, kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Lakini vilevile tunapatikana pia kupitia redio wa shirika mbalimbali katika kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. India na Uingereza zinatazamiwa kutia saini mkataba wa kibiashara ambao wanasema utasababisha ongezeko la mabilioni ya dola katika mauzo ya nje kwa nchi hizo mbili. India itapunguza ushuru kwa kinywaji cha whisky kutoka Uingereza, gin na vinywaji vingine ikiwa ni pamoja na magari. Uingereza nayo itaagiza zaidi nguo za India, vito na bidhaa nyinginezo. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amekwenda nchini Uingereza kutia saini makubaliano hayo na atakutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Sarafina Robi na maelezo zaidi.
Waziri Mkuu Keir Starmer amemkaribisha mwenzake wa India Narendra Modi nchini Uingereza leo hii, ambapo wawili hao watasaini mkataba wa biashara wa hivi karibuni uliotangazwa baina ya mataifa hayo mawili. Modi vilevile atakutana na Mfalme Charles watatu katika ziara yake ya muda mfupi Uingereza, ikiwa ni ziara yake ya nne tangu alipokuwa kiongozi wa India mwaka 2014. Starmer na Modi vilevile wanatarajiwa kuzungumzia ajali ya ndege ya mwezi uliopita ya Air India ambapo watu 241 walifariki dunia wakati ambapo ndege iliyokuwa inaelekea London ilipoanguka muda mfupi tu baada ya kuanza kutoka Ahmedabad, magharibi mwa India. Kiongozi huyo wa Uingereza vilevile anakabiliwa na wito wa kuzungumzia kesi ya mwanaharakati Mskoti wa dini ya Sikh aliyefungwa jela nchini India miaka 7 iliyopita kwa madai ya kosa la ugaidi. Starmer na Modi walitangaza mwezi Mei kuwa walikuwa wameafikia mkataba wa biashara ambao serikali ya Uingereza inasema utaongeza pauni bilioni 4.8 kwa mwaka kwa uchumi wa Uingereza.
It is good for consumers.
Ni nzuri kwa watumiaji kwa sababu itapunguza bei za bidhaa Uingereza kama vile chakula, nguo na viatu, na italeta faida ya muda mrefu. Itaongeza pauni bilioni 4.8 kwa uchumi wa Uingereza kila mwaka na mamia na mamilioni ya pauni kwa maeneo ya Uingereza.
Up and down the United Kingdom.
Serikali ya mwaka mmoja ya Starmer inapambana ili kuimarisha uchumi uliolemazwa na miaka mingi ya mfumuko wa bei. Uingereza na India zinatumaini makubaliano hayo yataimarisha biashara baina ya nchi hizo mbili kwa kiwango cha pauni bilioni 25.5 na vilevile kuimarisha uchumi wa Uingereza. Uingereza na India ni mataifa ya 6 na 5 yenye uchumi mkubwa zaidi mtawalia, huku wakiwa na ushirikiano wa kibiashara wa takriban pauni bilioni 41 na uwekezaji unaounga mkono zaidi ya kazi 600,000 katika nchi zote mbili. Alipokuwa akiondoka nchini India siku ya Jumatano, Modi alisema ushirikiano huo umewezesha manufaa makubwa katika miaka michache iliyopita.
जब भारत और यूके मिले।
Siwezi kosa kutaja mchezo wa kriketi wakati ambapo India na Uingereza zinakutana. Kwetu sote, kriketi sio tu mchezo, ni jambo tunalolipenda. Kunaweza kuwa na mapungufu wakati mwingine, lakini siku zote tutacheza vizuri na kuwezesha ushirikiano thabiti.
Solid partnership.
Makubaliano haya yatapunguza ushuru kwa bidhaa za Uingereza zinazopelekwa India, ikiwa ni pamoja na pombe aina ya whisky, vipodozi na vifaa vya matibabu. Kwa upande wake, Uingereza itapunguza ushuru wa nguo, viatu na bidhaa zinazohusishwa na chakula, ikiwa ni pamoja na kamba waliohifadhiwa kwenye barafu kutoka India. Tarehe 12 mwezi Juni, abiria kutoka India 169 ambapo 52 walikuwa raia wa Uingereza waliuawa kwenye ajali ya ndege ya Air India, mojawapo ya ajali mbaya zaidi kwa mujibu wa idadi ya vifo vya raia wa